Taja namba.
0683
0683.
87 83 81.
Jina linatokana?
Abdara.
Ndo hilo hilo tayari.
Tayari? Haya ma, asante sana ba.
Aya, karibu tena babu.
Haya, asante.
Aya babu, asante.
Haya, Mungu akubariki ba.
Brother samahani. Ujue toka natokea vile na kutazama na kuona uko sawa kabisa. Vipi ndugu yangu? Labda kuna mawazo gani ambayo yanakusumbua?
Mi binafsi mpaka unavyoniona sasa hivi, sielewi nianzie wapi nimalizie wapi. Muda si mrefu nataka kumpeleka hospitali. Madaktari nao wanavyotueleza mwanaume hawezi kujifungua kama unavyoelewa. Yaani nimechanganyikiwa. Na nilidhani nikimleta hapa baba atamsaidia, lakini baba ndio hivyo tena, hawaelewani. Yaani sielewi tu rafiki yangu.
Shoga yangu, nimekusikiza kwa makini sana. Sasa kama tatizo ni baba na anaonyesha ushirikiano wote wa kutaka kumsaidia, mimi nilikuwa nina wazo.
Wazo gani?
Hem, twende kwa mtaalamu tukaangalie. Kuna mtaalamu mmoja namjua na anaweza akatusaidia.
Mimi unavyoniona hapa mwenzio, tangu nilipokuwa mtoto mpaka sasa hivi nakuwa, sijawahi kwenda kwa mtaalamu na mambo mimi siyaamini. Sasa tunaenda hapo kwa mtaalamu, baada ya kutibu tatizo tunaongeza matatizo. Nadhani ataweza kutusaidia kweli?
Mimi mwenyewe amenisaidia vitu vyangu vingi sana. Ni mtu ambaye ninamwamini. Kwa hiyo twende tukaangalia ana shida gani.
Sasa tunaenda kujaribu, alafu mambo yanakuwa makubwa, maana mimi hapa nishachanganyikiwa yani.
Kwa hiyo twende tu shoga yangu, tutajua huko huko. Anaweza akatusaidia.
Niamini mimi.
Basi sawa.
Odi.
Karibu.
Wewe binti wewe. Unajifanya una akili sana wewe kuliko mimi. Unaenda kumwambia binti yangu eti aende kwa mganga. Takufanya kitu kibaya, utajuta wewe. Alafu haya nakwambia sasa hivi ukamwambie binti yangu. Pumbavu. Takufanya mara mbili ya yule kijana nilomfanya. Haya, potea kwenye macho yangu. Toka hapa.
Shikamoo baba.
Marhaba binti yangu.
Baba, shikamoo.
Baba, tumejadili na Mosha, tumeona tusubiri miezi 10 huku akiendelea kufanya mazoezi.
Sawa. Ukimaliza hiyo miezi 10, hiyo mimba itahamia kwako. Jambo litakuwa limeisha.
Sawa.
Haya basi. Mimi natoka naenda zangu kazini.
Haya, uwe na kazi njema.
Asante.
Mimi marafiki yangu natamani sana ningewasaidia, ila kwa hili mimi sitakuwa na msaada wowote.
Kwani nasema hivyo Kasi? Na uliniahidi ukinipeleka kwa mtaalamu atatusaidia. Mimi nimedamka asubuhi na mwenzangu. Tumetembea hivyo hivyo, babana watu wanatushangaa, wengine wanatucheka. Najua nikija hapa utanipeleka kwa mtaalamu wako atanisaidia. Mbona unabadilika?
Kwani Shem, shida hasa ni nini? Huoni hali inayopitia?
Natamani sana ningewasaidia shemeji yangu. Najua mmetoka huko kote mradi mje huku mimi nawasaidia. Lakini kwa hili sina jinsi. Maana naweza nikawasaidia nyinyi, alafu maisha yangu mimi yakawa hatarini zaidi.
Malaika, naona umefurahi, jambo lako linaenda kutimia. Mimi kama dada yake na Moses nahitaji kujua kutoka kwako, una plani gani baada ya kwenda kuolewa na kakaangu, au una mipango gani baada ya kuolewa na kakaangu?
Wewe unahisi kutakuwa na plani gani zaidi ya mume wangu tu tutengeneze familia? Alafu kitu kingine, maswali gani ambayo unaniuliza?
Wewe sio mwanamke wa kuaminika Malaika. Kama uliweza kushirikiana na kakaangu kumtoa uhai mumeo, huwezi kushindwa kwa kakaangu. Kwa mimi sina imani na wewe hata kidogo, na ndio maana nataka kujua baada ya wewe kuolewa na kakaangu una mpango gani?
Ishia hapo hapo, alafu chunga maneno yako. Nimeshakwambia kuhusiana na kifo cha mume wangu, mimi sihusiki kwa lolote, na anayehusika unamfahamu. Unaweza ukamfuata na ukamuuliza afu akakupa majibu. Naweza kuwa tumeelewana. Yaani kuanzia leo hii ninavyoongea ndo mwanzo na mwisho. Wewe usije tena kwetu, na utakaponiona popote tusifuatiliane fuatiliane sana, nakuomba kamuulize kaka.
Baba Yaga, Mary tayari ameshatangulia. Kwa hiyo kitu pekee ambacho mimi ningependa kukusihi, unatakiwa kuwa makini sana, kwa maana kama ikitokea umefanya swala hili vile ambavyo inahitajika, kuna uwezekano mkubwa sana kupitia dili hili likakubadilishia maisha yako. Sasa kitu pekee ambacho mimi ningependa kukwambia, huyo mwanamke mwenyewe ambaye mnakwenda kumfanyia hilo swala sio mtu wa kawaida. Ndio maana mimi nikaona wewe una njia nyingi sana ambazo huwa unazitumia, kwa bila shaka najua utakwenda kufanikisha swala hili.
Bila shaka naweza nikafanya hivyo, ila tusimalize maneno, wacha tuingie kazini.
Sawa.
Baba! Baba! Hivi baba, unachokifanya unajiona upo sahihi? Kwa nini umemzuia kasi asinisaidie? Nakuuliza wewe, kwa nini umemzuia kasi asinisaidie? Baba, nakuchukia! Nakuchukia!
Mimi na unanifanya hivi? Unanifanya kwa ajili ya mpuuzi huyu? Unanikaba kwa ajili ya mpuuzi? Basi mtakoma, mtakoma. Msinifuate tena.
Kwani wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena Baba Yaga? Kwani huyu wanamwita nani tena Baba? Kwani Baba Yaga ha, kwanza ana maujanja, ana madili yanamepangika, ana madili mpaka ya viwanja, atakutapeli mchana kweupe, utaanza kulialia, utabaki umekaa na machozi yanatoka, huna kule pa kuanzia. Ah, mtu wa kukupa mawazo ya kutokea. Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani huyu nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena?
Sometime kala suti imenyooka, sometime mpaka chini kiatu cha kufuta. Utamwambia nini? Anahitaji kutoka maboya boya mjini, yani anawa. Kwani wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena Baba Yaga? Kwani huyu wanamwita nani tena Baba? Kwani Baba Yaga ha kwanza ana.